Na wasio wa Tanzania. Nipo hapa kwa ajili ya kuliweka sawa swala hili ambalo watu wengi linawatatiza mpaka sasa. Huyu mnayemuona mbele yangu hapa ni pacha wa Eric. Pacha wa Eric kisanaa. Sio kwamba pacha walizaliwa tumbo moja, hapana, ila ni watu wanaefanana na walikuwa wakifanya kazi moja. Kwa hiyo huyu ni pacha wa Eric, sio Eric. Wengi wanapomuona anafanya kazi au kazi zake zikirushwa wanafurahi, wanazitazama, lakini end of the kutazama wanaandika rest in peace. Wanadhani kwamba huyu ndio Eric aliyefariki, lakini huyu sio Eric aliyefariki. Eric hata sisi tunasema rest in peace, lakini huyu ni Eric ambaye tunaye, ni pacha wake, sio Eric yule tunayemfahamu aliyefariki. Nilikuwa napenda kuliweka sawa hili swala ili wale wanaedhani kwamba huyu ni Eric waifute hiyo dhana. Huyu ni pacha wa Eric kikazi, sio pacha waliozaliwa. E bwana, hebu zungumza nao kidogo tarehe ya leo ili na wao waamini kwamba wewe sio yule. Maana tunaweza tukaongea hivi alafu akasema inawezekana waliirekodi muda mrefu. Lakini itaja tarehe ya leo alafu pia wazungumzie jambo fulani ili waweze kukupata vizuri.
Okay, tarehe ngapi leo?
Leo ni tarehe 10 na
Tarehe 15. Leo tarehe 15 nafikiri Mwezi wa Wa 4, sio?
mwezi wa ngapi? 4.
Jamani, leo tarehe 15 mwezi wa 4 nipo katika media ya ndugu yangu hapa kwa ajili ya kuweka sawa mambo ambayo hajakaa sawa. Naitwa Pacha wa Eric kama unavyosikia na unavyotambua. Yeah.
Lakini sio Eric. Hebu wapigie sasa ile pacha yenyewe ili wajue kwamba ni wewe kweli.
We, nataka nikwambie kitu. E bibi eso Eric. E naitwa Epacha e wa Eric. Wewe. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo ndugu zangu, huyu ni pacha wa Eric, sio Eric. Kwa haya machache nadhani mtakuwa mmetupata vizuri na mmetuelewa. Kwa hiyo unapoona kazi yake, comment kama kazi iliyo hai, sio kazi ya mtu ambaye tayari hayupo. Mungu amlaze pema huko alipo, lakini kazi zinaendelea. Tunakuenzi pia Eric huko ulipo. Pacha wako anaendelea kupiga kazi. Rest in peace.